Hapo hapo kwanza kwa Kibu kwanza. Mimi nashindwa kuelewa mashabiki wa Simba. Wanaangalia Kibu Kibu wakati hakuna mchezaji ambaye aloifunga Yanga magoli mengi kama Emmanuel Okwi. Ndio ambaye amefunga Yanga magoli mengi, sio Kibu, sio Kichuya. Lakini wanaangalia kwa Kibu, kwa Kibu. Kibu nani?
Ndio anaye saizi huyo.
Anakifanya nini? Leo kalukaluka hapo Kibu. Ila ya leo tuachane nayo. Hii leo sawa sawa mafuta yalikutana na maji. Tumefunga goli mbili, tuachane nayo. Umenielewa? Ila Kibu asipende kumzungumzia. Kibu ni mchezaji ambaye wa kawaida tu. Kidogo nataka kuzungumzia Okwi. Okwi kaifunga Yanga zaidi ya mara tatu au zaidi ya mara nne. Sasa unang'ang'ania Kibu Kibu. Kibu ni mchezaji wa kawaida tu katika Yanga. Umenielewa? Ukimzungumzia Kichuya Kibu ni wanalingana. Kibu kafunga Yanga mara mbili. Hii mara pili juzi kafunga yeye moja tu amempiga tano. Sasa unamzungumzia vipi Kibu? What for? Nashindwa kuelewa.
Kwa hiyo kama Kibu hatakiwi kuzungumzwa.
Wa kawaida tu Emmanuel Okwi ametufunga hapa goli lipo kule, yeye yuko hapa Batezi katuweka. Hawana kumbukumbu hawa Simba Mo ndo ambaye anatusumbua. Hawa Simba Mo ambao wasiojua kumbukumbu ya mpira na wafuate historia ya mpira ndo wanatusumbua. Umenielewa? Emmanuel Okwi kashaifunga Yanga zaidi ya mara 4 au mara 5. Kibu kaifunga mara hii Mara moja.
Mara mbili.
Mara pili juzi haisabiki. 1 na 5 nyingi nyingi, nyingi zipi baba?
Kwa ile 5-0 Simba alifungwa juzi.
Tunatoa moja, fanya 5-4. Tufanye 5-4.
5-4 maana yake goli 9 zimefungwa uwanjani hizo.
5-4. Kibu ni mchezaji wa kawaida tu.
Au sio?
Kibu ni mchezaji wa kawaida.
Kwa hiyo Kibu, shabiki mwenzako amesema kwamba ni wa kawaida, wakati Kibu ndo miongoni mwa wachezaji ambao tunawategemea kwenye mpira wa nchi, lakini pia ni miongoni mwa mastaa wa klabu ya Simba. Juzi mmemuumiza Kibu ndo mkawapiga goli nyingi wenzenu.
Ya, unachongea kwa sahihi. Tukiangalia katika wachezaji wa ndani kwenye timu ya klabu hatuna mtu kama Kibu. Umenielewa? Kwa wachezaji wa ndani. Ila tukiangalia katika wachezaji wa nje wako watu wazuri kuliko hata Kibu. Umenielewa? Kwa wachezaji wa ndani kweli Fani is best.
Sasa kulipia ada mimi
Ushanielewa? Kibu ni mtu muhimu, umenielewa? Katika timu ya taifa. Ila katika timu za klabu Kibu hana mchango, ni mchezaji ambaye wa kawaida. Ya, anakwambia. Umeelewa? Kwa upande wa klabu Kibu ni mchezaji ambaye wa kawaida.
Kibu ana goli la dabi.
Kibu huwezi ukafananisha na Max Nzengeli, huwezi ukafananisha na Pacome Zouzoua. Sawa, no, iko hivyo yani. Lakini uwezekane kwenye klabu Hata mimi mwenyewe leo nimekuja katika klabu niangalie ndani, niangalie Kibu anafanya nini kwenye klabu.
Watakuja wenyewe hapa.
Umenielewa? Kwa hatuna wachezaji wa ndani ambayo wa ndani Kibu anatufaa, ila kwa wachezaji ambayo kwenye nini kwenye kimataifa kweli Kibu anatufaa, ila kwenye klabu Kibu ni mchezaji ambaye kawaida tu. Umenielewa? Sawa sawa ukimchukua yule, sawa sawa ukimchukua yule nani yule Asikule wa nani kule wa nani wa Benjamin Asukile, ukiweka na Kibu ambaye uko sawa kwenye klabu, ila ukiweka kwenye kimataifa Kibu kweli yuko juu.
Benjamin Asukile.
Umenielewa? Hatuna mchezaji tofauti na Kibu ambaye kwenye klabu kwenye mataifa. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana leo mwenyewe kuangalia Kibu yeye atakifanya nini kwenye kimataifa. Ila yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefunga goli mbili kwa timu kama ile pale ambayo kuna naye leo goli na kufunga goli mbili. Goli ambazo za kawaida. Yuko nafasi ya pili, nafasi ya tatu Afrika. Timu ambayo ipo nafasi ya tatu ya Kiafrika, wewe uko nafasi 100 na anakuja kwako anakufunga goli mbili. Goli la pili tumejiweka sisi wenyewe. No, tuko vizuri. Tumejitahidi. Umenielewa?
Kwa hiyo Morocco tufunga goli mbili, tumejitahidi, si ndio?
Ya, tumejitahidi. Unaangalia unacheza na nani? Usiangalie umefunga goli mbili. Je, mbili kakufunga nani? Bro, Morocco mchezaji wao wa mwisho anachezea Raja Casablanca pale pale nyumbani kwao. Wewe mchezaji wako ndo mkubwa Samatta anachezea Spain, sio ligi gani huko? Mimi ligi za Spain Uingereza, Ugiriki, umenielewa?
Ipo Ugiriki, ipo Ugiriki.
Je, what for? Mafuta na maji kuna muda lazima afanyeje? Yatenganishwe. Tumefunga goli mbili, anailaumu timu ya taifa, anailaumu yeye kama yeye, analaumu kama yeye kama yeye kutokana na binafsi wake. Ila timu ya taifa tumeperform vizuri. Tungefungwa 7 angesemaje? Miaka ya nyuma timu ya taifa kuna timu kama hii tunafungwa 7, 8. Leo tumefungwa 2 kwa nyumbani. Tumeenjoy, tutatembea kifua mbele. No, tutatembea kifua mbele. Yeah. Yeah, analaumu yeye kama yeye kwa binafsi yake. Tumeenjoy. Timu kama ile wanachezaji wao anachezea mchezaji wa mwisho ndo anachezea Raja Casablanca. Ni huyu mmoja, kipa wao anachezea Uingereza. Tumetufunga hao. Na la mbililo la pili sisi ndio wanatuchelewesha kutufunga, tumelitia sisi wenyewe. Tuko Vizuri. No, ya. Ya, tuko vizuri.
Anapaswa kumfuata vipi na ili awe kwenye nafasi nzuri ya mafanikio, yeye anapaswa kuwa kwenye mtiririko gani? Kwa hiyo kwangu mimi star wa timu, mchezaji mkubwa wa timu ni kocha mwenyewe, na ndio maana tumeona leo amefanya mabadiliko tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunatarajia. Obvious, kila mtu alikuwa na kikosi ambacho tungeambiwa Watanzania wote pangeni kikosi cha kucheza na Morocco leo, kikosi chetu kingefanana kwa asilimia 90, lakini mwalimu amekuja tofauti. Tumeona kina Mombwa, tumeona kina Haji Mnoga, umemuona akiwa kwenye ubora wa hali ya juu sana leo.
Na Kwesi Kawawa.
Kwangu mimi alikuwa man of the match. Amecheza vizuri Sospeter Bajana, mmemuona Lusajo akiwa anacheza upande wa kulia, lakini pia tumeona introduction ya golikipa mpya kwenye timu yetu ya taifa Kwesi Kawawa. So hatutalalamika, tunamfurahia mwalimu kwa kile ambacho amekifanya, na nafikiri hiyo ni motive kuelekea kwenye mchezo unaofuata.
Hapo hapo kwenye eneo la goalkeeping, Kwesi Kawawa ameanza leo, namna ambavyo walifungwa goli la kwanza, watu wengi wanajaribu kupeleka malalamiko kwa goalkeeper. Mpira ulivyopigwa hakuna mtu ambaye alitarajia linaenda kwa goli. Labda yawezekana mabadiliko ambayo yalifanya kwenye eneo la goalkeeping, goli la kwanza linawezekana likawa ni sababu ya goalkeeping.
Peponi lazima uende, lakini ili uende lazima ufe. Sawa eh? Amefunga goli Riyad Mahrez, mchezaji ambaye amecheza World Cup kwa mafanikio, amecheza Champions League Ulaya kwa mafanikio, amecheza kwa mafanikio sana akiwa na Manchester City. Pro ni pro wa viwango vya mbali sana, lakini pia Kwesi Kawawa ukimfanyia evaluation ya moja kwa moja sio rahisi. Na wakumbusha scenario, wote tulikuwa tunalalamika kuhusu Haji Mnoga, Ben Starkie, wote tulilalamika wakati wameitwa mara ya kwanza timu ya taifa, lakini leo tunatoka tunajikunguta vifua mbele kwamba Haji Mnoga alikuwa man of the match, amecheza vizuri leo, amewamudu, amecheza vile ambavyo alipaswa kudeliver yeye kama mchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo it's about time, yani let's just give them some time. Mimi naamini ni golikipa mzuri sana, hajawekwa pale na kocha Adel kwa bahati mbaya. Upo muda wake wa kuclick na tutajivunia wachezaji ambao wameitwa hivi karibuni.
Wanasema kupoteza ni sehemu ya mchezo, lakini wapo ambao wanajaribu kuwa sehemu ya mchezo ili watu wasipoteze.
Yeah.
Sospeter Bajana, mmoja kati ya watu ambao wamecheza vizuri kweli kweli katika kikosi cha leo.
Ah, hatari wewe.
Kwa upande wako unajivunia kwa namna gani kumuona Sospeter Bajana akiwa katika kiwango kama hiki?
Kafanya ibada sana katikati ya uwanja pale leo. Ameabudu sana pale Sospeter Bajana. Na mimi nadhani hayuko pale bahati mbaya, kwa sababu kwanza ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita kwenye malezi bora sana ya klabu yetu ngazi ya vijana, na amekuwa na imani kubwa ambayo anaipata akiwa na timu ya taifa pia klabu yake. Lakini nafasi pekee ambayo unapata kushangiliwa na watu wote kwa nguvu moja kwamba twende ni wakati ambako unaipeperusha bendera ya timu ya taifa lako, sio? Kwangu mimi alikuwa fantastic kuanzia mchezo wa kirafiki dhidi ya Sudan, mchezo wa pili dhidi ya Niger na mchezo wa leo. Sisi Azam Football Club kwa niaba ya Yusuf Dabo nasema kocha wetu, mchezaji wetu mkubwa, tunamfurahia sana Bajana.
Licha kwamba nataka niseme na licha Faisal hajacheza.
Na hapo hawajamuona Fei sasa. Approach ya mwalimu imeamua hivyo leo kwamba kulikuwa kuna haja ya kuwa na Bajana kwenye mchezo na tusiwe na Faisal Salum, na ndio maana uliona mechi ilimkosa Msuva mwanzo, ilimkosa Samata, imekosa wachezaji wengi ambao sisi tumewazoea.
Yes.
Baadaye mwalimu alipoona kuna haja ya kujilipua ndio ameingia. Kuna substitution imefanyika ya mwisho, anaingia Mateo Anthony. Kwangu mimi sio striker mbaya, lakini ukiwauliza watu wengi atakwambia hatukuexpect kwamba anaweza kawa part, ijapokuwa alikuwa ni sehemu ya kikosi kutokana na approach ya mwalimu. Kwa hiyo ni nyakati tu ya mwalimu na vile ambavyo alikuwa anataka timu yake iwe, ndio imeamua Faisal asicheze, lakini usijali, magoli ya Faisal utayaona tu timu ya taifa.
Nitayaona tu.
Utaenjoy.
Leo jezi utagawa tena?
Hii jezi sasa, sharti lake la kugawa ilikuwa ni kwamba tushinde. Tumefungwa mzito, hapa imekuwa mzito. Kwa hiyo nasubiri mechi inayokuja sasa.
Wewe usubiri inakuja.
Nasubiri mechi inayokuja. Lakini binafsi nimevutiwa sana na nguvu kubwa ambayo imewekwa na mashabiki wa soka hapa nchini.
Sahihi.
Namba ya watu ambao wamejitokeza siku ambayo ni ya wiki juma, siku ya juma ya kawaida ambayo muda na wenyewe ni mbovu kwa sisi, kwa namna ambavyo tunafanya kazi zetu.
Bila kusahau muda.
Kesho watu wanaenda kazini, lakini still wamekuja, wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kwa ajili ya kuisupport timu ya taifa. Lakini kikubwa zaidi, mamlaka ya bandari TPA wametuheshimisha sana leo, wamepigilia misumari kwenye jeneza ambalo amelichonga Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mapema kwamba watu waje uwanjani kuangalia, na nafikiri ndio kitu ambacho kimemotivate pia watu wengi kuja kuangalia huo mchezo.
Wabarikiwe. Suluhu Hassan.
Kwa hiyo kudos kwa Mheshimiwa Rais, Imekuwa ni kazi nzuri. I hope huu sio mwisho na tutaendelea kuiona timu yetu nyumbani ikiwa na watu wengi hivi.
Operation Samia, kombe la dunia bila shaka itafanikiwa.
Tunakwenda World Cup.
Inshallah. Shukrani sana.
Shukrani.